Neno la Mungu linasema akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumuomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Akasema palikuwa na kadhi katika mji fulani amchi Mungu wala ajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea endea akisema, nipatie haki yangu adui wangu. Naye kwa muda alikataa, alafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha na kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu. Na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku? Naye ni mvumilivu kwao. Nawaambia atawapatia haki upesi. Walakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wangapi wanamuomba Mungu? Najua kumuomba Mungu. Tunaombaga, najua mnaomba. Inawezekana unaomba vizuri, inawezekana unaomba vibaya. Yote inawezekana. Hapa nazungumza swala zima la maombi. Ndio maana nimesema sitachukua muda mrefu kwa sababu tunafahamu. Akawaambia imewapasa kumuomba Mungu siku wala msikate Saa nyingine unaomba unakata tamaa, si ndio?
zote, tamaa.
Saa nyingine afika sehemu unaomba unakata tamaa kabisa. Inafika sehemu inasema Mungu ameniacha. Haleluya.
Amen.
Wangapi wanajua kumuomba Mungu? Tunyoshe mkono, usifanye hivi. Ulipomuomba Mungu aliwahi kukujibu au hajakujibu?
Hajajibu.
Wangapi walijibiwa na Mungu mlipomuomba Mungu? Kumbe wote. Maombi ni kitu muhimu sana kwa mtu aliyeokoka.
Wewe, Mbona utulie wewe?
Jambo lolote lile ambalo limepata nguvu ya kutokufanikiwa katika maisha yako, lazima uingie kumuomba Mungu. Wengine wanaomba tu ili mradi anaomba. Wangapi walikuwepo Ijumaa? Tulisema somo gani Ijumaa?
Faida ya kumtumikia Mungu.
Jinsi ya kumtumikia Mungu.
Mungu.
Faida.
Faida.
Zilikuwa kama ngapi?
Sita.
Sita.
10 na hizo ni baadhi. Lakini mimi leo nataka nizungumze habari ya kuomba Mungu. Tunapomwendea Mungu bila kukata tamaa, kila siku unaomba, unaenda unamwendea Bwana, unaomba, hajajibu, lazima uende tena uombe. Hujapata majibu, lazima urudiko tena uombe. Maombi ni muhimu sana kwa mtu aliyeokoka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi toka nimeokoka, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Hakuna kitu niliwahi kufaulu au nikapata jibu bila kupitia maombi.
Amen.
Nisipoomba natoa. Ni kawaida yangu.
Amina.
Usipoomba ukitoa pia inaweza kuwa njia moja wapo ya Mungu kujibu mahitaji yako. Sasa niende mbali, makanisa mengi ya Kipentekoste, watu wengi waliookoka wanapofika kwenye eneo la kumtolea Mungu huwa wananyamaza kimya, na wengine kabisa wanaugua.
Amina.
Lakini tutafaulu vipi? Tutayaweza mambo yetu ya kikanisa na mambo yetu binafsi ni kwa kumuomba Mungu na kutoa. Hakuna Mungu amejibu mtu tu amekaa tu. Nilikwambia hivi, Nuhu alipoambiwa kujenga safina alitekeleza kusubiri mvua ije ndiye ajenge safina. Aliomba Mungu nisaidie katika hili jambo ulionipa. Akusubiri mvua. Sasa Wapentekoste walio wengi anasubiri apate matatizo ndiye amuombe Mungu. Muombe Mungu hata kama matatizo hayapo. Muombe Mungu hata kama hakuna shida yoyote.
Amina.
Muombe Mungu hata kama unaona hakuna kumuomba Mungu. Ujiridhie kumuomba Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Watu wanaomuomba Mungu wanalindwa kwa njia kubwa.
Mfano mmoja, nani anaukumbuka wa Ijumaa? Mfano mmoja aliyotoa kuhusu chupa.
Amina.
Wangapi waliona? Nilisema hivi, sisi hawa wote, niwe mimi mchungaji au askofu au sio nani, asipolindwa na nguvu ya Mungu hata maombi yake ni bure.
Amen.
Nikatoa mfano wa chupa kwamba nachukua panzi namweka kwenye chupa, alafu nachukua mfuniko nafunga pale juu, alafu nafungulia wale kuku, watamtoa panzi kwenye chupa?
Hapana.
Watakuwa na dodoa tu wanamwacha, kwa sababu yuko ndani ya hifadhi kubwa ambayo hawawezi kufika wao. Ndipo nikasema hata shetani, mtu aliyeko ndani ya Bwana ambaye Bwana anasema huyu ni mtu wangu, adui hawezi kupata.
Amina.
Sasa tunakaa tukisema Ijumaa tuje kuomba, watu wanakuja ni wachache. Tukisema jamani, tuna maombi labda ya kufunga na kuomba. Mimi niliona yale maombi yaliyopita kipindi fulani, mwezi wa ngapi yalikuwa? Ilikuwa mwezi wa ngapi? Wa pili. Yaliinua watu wengi sana, mkabarikiwa sana, alafu mkajisahau sana. Maombi yaliyofuata yale ya pili tulikuwa wachache, na nadhani maombi haya yanayofuata, haleluya. Mimi sijakulia mjini, sema amen. Sijakulia mjini, nimekulia vijijini. Amen. Nimekulia vijijini mimi, kazi ya huku nilikuja tena, nilikuwa na laani, najiuliza kwa nini naenda mjini kufanya nini? Lakini Mungu aliponiambia unahama hapa unaenda wapi? Mjini, nilijiuliza mno. Nikamwomba Mungu, jamani, mimi sitaki niende mjini. Akaniambia unaenda mjini, utaenda. Kwa sababu niliangalia kwa macho ya kibinadamu, ile asset nilikuwa nayo kijijini, kila kitu nilikuwa nacho pale, nikasema niende tena nikaanze upya mjini. Nikamwomba Mungu, lakini Mungu akaniambia neema yangu ya kutosha, nenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Amina.
Maombi ni kitu kingine wapendwa. Mama Rumi, mimi niliuza nyumba yangu 150,000. Wangapi walifika wakaiona ile nyumba yangu niliyokuwa nayo kijijini? Tuliona baba ile nyumba mjini hapa nauza shilingi ngapi? Tena imejengwa kwa mawe. Safe container kijijini huko nilikuwa kwanza mimi kuweka safe container. Niliviacha. Lakini katika kuomba, asilimia ya watu wengi ni wavivu kumuomba Mungu wao ili awasaidie.
Amina.
Watu wanapenda kubarikiwa, watu wanapenda kusema ubarikiwe ubarikiwe, lakini ukisema tuanze maombi watu wengi. Lakini Biblia inasema akawaambia imewapasa kumuomba Mungu siku zote, wala msikate tamaa. Katoa mfano wa yule mjane, katoa mfano wa kadhi dhalimu. Yule mama alikuwa anamdai yule kadhi, anamuendea endea kila wakati ili aombe deni lake. Lakini yule kadhi dhalimu, ulisikia majibu aliyosema, anasema ingawa ananiudhi. Sasa mtu anakudai alafu anasema ananiudhi na kunichosha, kuniijia mara kwa mara, itabidi nimpe nini? Haki yake. Je, anauliza, je, kwetu Mungu sio namna? Wewe mwendee Mungu kwa jambo hilo. Leo naomba bata, kesho naomba kuku, kesho kutwa naomba watoto. Bwana atajibu lipi? Omba mara kwa mara lile ambalo unataka uombe. Kama ni kumwendea Bwana, naomba unipe nguvu ya maombi. Bwana ninaomba niwe mtumishi wako. Bwana ninaomba nikutumikie. Bwana ninaomba nipe pesa na mimi nitafanya kazi yako. Umwendee kwa leo asubuhi unaomba nipe Mungu, naomba watoto wangu waende shule. Hujajibiwa tayari. Mungu ninaomba nijenge nyumba yangu ya kuishi. Au hujajibiwa tayari. Mungu ninaomba unipe spika. Au hujajibiwa. Mwendee kwa lile lile atajibu.
Amen.
Tunafeli kwa sababu Mungu tunamchanganya katika maombi yetu.
Amina.
Tunamchanganya. Muombe Mungu lile lile ufuate daima, umchoshe daima hilo hilo. Unaomba leo hilo hilo, kesho omba hilo hilo. Ukipata jibu utahamia lingine, usipopata jibu kwa muda uliojipangia unaenda lingine. Mungu atakuwa anasikiliza.
Amina.
Sasa watu walio wengi unaomba siku mbili, hata maombi ya Ijumaa yanamchosha mtu. Kuja tu siku ngapi masaa mangapi? Ah, mimi nachoka. Sio hivyo. Hivi ni kwa nini sasa hivi mambo yanatendeka ya namna hiyo? Haleluya.
Amen.
Yanatendeka mabaya, unaona watu wanabaka, watu wana hawa ndugu zetu wa Rubino, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesikia Bukoba kule. Nimesikia yule mtoto ameuawa. Tena anayeshiriki ni padri, anashiriki padri.
Anashiriki baba ya mtoto na wengine. Haleluya, asifiwe Yesu Kristo.
Amen.
Wamemharibu, lakini ndugu yangu wala usio na wasiwasi, weka atakaye kugusa utaona. Halo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amina.
Wanawaharibu. Je, mtoto amemuonea miaka 2, lakini inawezekana Jumapili alikuwa ibadani kama wewe ulivyo ibadani, sijui mawazo yako, lakini ukimuomba Mungu lazima atoe majibu ya yale maombi unayoyaomba.
Amina.
Halo, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amina.
Leo watu hawaombi, hawafunuliwi, si ndio?
Amina.
Watu wameshindwa kumwomba Mungu, wanashinda wanakula, wanalala wanakula. Yaani ni mtu akiomba na kamili, Baba Mungu asante sana kwa sababu wewe ni Mungu uliye mwema, jina lako libarikiwe. Amen. Amemaliza. Nilisema baraka sio lazima zingine zitokane na Mungu. Kuna wengine wanapata baraka kwa juhudi zao, wala Mungu hahusiki. Kuna wengine wanapata baraka kwa sababu Mungu anahusika. Mimi siwezi kumlaumu mtu yeyote. Injili uliyoisikia ndiyo itakusaidia.
Amen.
Injili yenye uhai, yenye ukweli ndiyo itakayokusaidia. Sasa hivi watu wamechanganywa. Muombeni Mungu. Tumuombe Mungu atusaidie. Tumuombe Mungu atuepushe na haya maunabii haya ajabu ajabu. Haleluya.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimekaa kijijini sana. Nilipoingia mjini, wale wa mjini wakaniambia amekuja mchungaji mshamba. Nikasema mtaona nani mshamba, wa mjini au wa kijijini? Kwa sababu washamba hata mjini wapo, kijijini wapo, matajiri mjini wapo, maskini wapo.
Amen.
Kijijini matajiri wapo na maskini.
Wako.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Nilikaa nikajua mimi Mungu aliyeniita siwezi kwenda kwa injili nyingineyo, nitamhubiri Bwana. Hivi mimi wewe umeleta mgonjwa, nimeomba mgonjwa kupona, nina kesi mimi?
Hamna.
Kinachowaumiza watu, wanataka wawe kwamba wao ndio wanaoponya wagonjwa. Anakazana, analeta vitu vingine, mara mazabibu hayo, mara mafuta. Nataka nikwambie, Biblia inasema hivi, ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa. Haleluya! Mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Haleluya! Mimi utaniona, hayo maji kunyweni, sabuni ogeni, mafuta jipakae, na mimi ninayo ya mami najipaka, lakini hayana upako wote wa kimungu. Watu wameiacha Injili. Na kwa nini wameiacha? Roho Mtakatifu na maombi. Watu hawajihusishi na vitu hivyo. Watu wanajihusisha na kutaka baraka, wanataka wafanikiwe, wanataka wapate magari, wanataka wafanye mambo ya namna hiyo. Lakini tukimuomba Mungu wapendwa, Bwana atajibu. Haleluya! Hakuna haja ya injili nyingineyo, hakuna haja ya kuongeza mikorongwejo. Mimi Bwana kama amesema atanibariki, atanibariki. Wakati naokoka alisema nitakubariki uingiapo na utokapo. Kwa hiyo sina haja ya kuweka vitu vingine, urembo mwingine, ili nimfurahishe yule naye mhubiri.
Amen.
Injili yako wewe inaenda hivi. Nikiweka mikono juu ya mgonjwa asipone, sina kesi mimi. Na kesi gani? Kwani mimi napona? Mimi niambia utaweka mikono juu ya wagonjwa na watapata.
Afya.
Akasema sehemu nyingine Yesu aliwaponya wale aliokuwa na haja nao kuwaponya. Sio lazima watu wapone. Yesu ameondoka hapa, sio kwamba watu walipona. Tumuombe Mungu siku zote, tumuite Bwana, Bwana ataonekana kupitia maombi. Nachelea mtumishi wa Mungu Petro akilindwa gerezani. Kanisa lilikuwepo kama hili. Haleluya. Petro amelindwa gerezani. Wakina Yakobo alishauawa huko. Kanisa likagundua tufanye nini? Tuimbe, tusifu, tutoe? Hapana. Tukusanyike pamoja, tumuombe Mungu ili Petro anayelindwa gerezani atoke. Ili maisha yako yawe mazuri na yale ya kuzingira, muombe Mungu ili yale mambo yaishe, yale mambo yakome na upate jibu kutoka kwa Mungu wako aliyekuokoa.
Amen.
Hawakuomba. Sasa walipoomba walipata nini? Hakutoka gerezani. Lakini alipotoka Yesu walikuwa na shaka. Wanaomba wako kanisani humo humo, lakini wana shaka.
Rhoda anawaambia Petro ametoka wapi? Wengine wanasema una wazimu wewe. Wamo makanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Neema ya Bwana kwanza, utafute ufalme sio vitu. Ukikosa gari ukaenda mbinguni hakuna shida. Ukikosa gari ukaenda mbinguni hakuna shida. Tukiwa nacho chakula nazo nguo yatosha, asema Bwana. Sio tukiwa nayo magari, tukiwa nayo mashamba na nyumba, hapana. Nyakati hizi ni mbaya sana, mpaka tumuombe Mungu. Lazima tumuombe Mungu. Sasa unapotangaziwa kumuomba Mungu, njoo tumuombe Mungu.
Amina.
Haleluya. Wewe unafikiri maisha haya bila kuomba utaweza?
Hapana.
Kanisa linamuomba Mungu. Petro akilindwa gerezani anatoka.
Amina.
Wala hawakutumia nguvu, wala hawakuwatuma watu wamtoe gerezani. Waliomba, Bwana akasikia maombi yao. Walikuwa wamenena mamoja, Bwana akasikia maombi yao, akamtoa Petro wapi? Gerezani. Leo watu wako kwenye vifungo, hatutaweza. Injili za ajabu ajabu, mimi nimekataa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi nimekataa. Huwezi ukaniambia wewe umekaa hapo, unaitwa nani wewe? Dorika wewe umekaa hapo, alafu mimi mchungaji sio natokea wapi? Nakwambia chukua nyumba. Nyumba unaichukua kutoka wapi? Someni neno la Mungu.
Amen.
Mimi Yemayo ukisema mchungaji niombee nipate nyumba, nitakuombea alafu nitakushauri ukafanye kazi.
Amina.
Kama ni bustani ukalime ili upate hela za kujenga nyumba.
Amina.
Usisubiri vya bure.
Amen.
Na mimi nisema hivi, siku nikisikia shetani amekufa wapendwa, sihubiri. Nahubiri nini? Shetani amekufa, nahubiri nini? Sasa mimi napambana na ibilisi, amekufa, nitapambana na nani? Ibilisi amekufa, napambana na nani? Hivi leo kanisa la Bwana, Bwana Yesu asifiwe sana, limekuwa ni la ajabu sana. Watu wanabishana huko. Niliulizwa maswali humu, yako maswali nitajibu tu fundisho. Leo unaenda makanisa, watu wachungaji tumekuwa sijui nini free. Tunashindwa kuambia watu neno la Mungu, waliamini neno. Leo makanisani wamama wameingia na masuruali, wanasema Bwana anaangalia moyo, lakini Biblia inasema usiwe kwazo. Mimi nisema nikikuta mke wangu amevaa suruali tunaachana siku hiyo. Siku hiyo hiyo yako maandiko. Wengine wananioji, mchungaji, hivi vazi la suruali ni la mwanamke hadi wa mwanaume? Kaambia hamjui neno. Suruali ni vazi la mwanaume. Angalia hata wakati wale watu wanawatupa wakina Abednego, Shadraka na Meshaki walikuwa wamevaa suruali. Biblia inasema katika kitabu cha Walawi, wewe jamani, wewe utakwenda kuwatengenezea kina Haruni suruali zinazozidi magoti yao. Leo kwa sababu ni hivi, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hatuwezi kuruhusu vitu viingie kanisani Mungu asikie maombi yetu.
Amen.
Leo wanakwaya nimeona prayer naita nini mimi sijuagi kwa sababu siko prayer.
Worship.
Umeshaangalia, kaangalia. Wana suruali wamevaa makaputula. Alafu na watumishi wa Mungu tunaangalia. No, siwezi kuangalia. Mimi nimeokoka kwa shida, sijaokoka kwa miujiza ya kupata mikate. Niliumia, nimepigwa, nimesulubiwa. Huu ni mwaka wa 40. Nachunga kanisa. Nimeanzia vijijini huko, nilikuwa Sirari, ninyi ni mashahidi. Hii milima wakina baba Boko anajua, tumetembea milima hiyo. Leo tunalichezea kanisa la Bwana. Watu wanaruhusu, vaa suruali wewe binti. Kanisa limekuwa dangulo. Dunia inaingia kanisani, kanisa linatoka nje. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Umeitwa, kemea dhambi.
Amina.
Ukiona mwenzako anakwenda kinyume na mambo ya Mungu, usisubiri mchungaji, msaidie.
Amina.
Mimi naumia sana.
Amen.
Leo watu wanaingia makanisani, wanawake na masuruali. Hey, my friend, my best, my dear, my sweetie. Wako kanisani masuruali. Haleluya. Mbona sisi hatuvai blouse? Hatuvai blouse. Leo Kanisa limepoteza nguvu ya uwezo wa Mungu kwa sababu ya kuruhusu vitu vya ovyo ovyo. Kanisa la Bwana ni la Mungu. Mimi mchungaji sina mbingu ya kukupeleka. Nikikubembeleza bembeleza utaishia jehanamu. Heri niseme ukweli, uamue mwenyewe kwenda mbinguni au kwenda jehanamu. Haleluya, asifiwe Yesu Kristo. Leo watu wamekuwaje? Wanaogopa. Haleluya. Ndiye mnanijua, siogopi. Siogopi. Eti unaninyima hela, hela ninazo nyingi. Ukikopa na wewe. Haleluya.
Amen.
Hey, jamani, kubwa. Wewe unanifahamu miaka yote. Mpendwa, mimi nimehubiri injili huu ni mwaka wa 40 ni mchungaji. Huko vijijini niliyasema haya haya, waulize hata vijijini, nilihubiri hivi hivi na mjini nahubiri hivi hivi. Watu wanaopotea jamani, wa mama ni wasihi kwa jina la Yesu, acheni suruali. Ni kwazo.
Mm. Mm. Mm.
Mbona mimi sijavaa blouse? Unapendezwa na nini kwenye masuruali suruali hayo? Watu sasa hivi hata Biblia wasomi wako kwenye masimu. Utandawazi. Nani alikwambia utandawazi huko kwenye Biblia? Utandawazi. Yes, this is. Hebu soma hapa. Siku moja mlikuwa mnavisoma hapa, mnakumbuka eh? Mnakumbuka eh? Mlikuwa mnavisoma, mnaacha Biblia mnasoma haya masimu yenu.
Amina.
Yasingekuwepo mngesoma nini? Hii sio Biblia.
Amina.
Wameamua tu kuchomeka huko mtoto kwa sababu ya wavivu wa kununua Biblia.
Amen.
Nunua Biblia usome. Mimi sio mshamba. Haleluya.
Amen.
Omba Mungu akufunulie. Omba Mungu muokoe mama yako katika shida. Omba Mungu akupe unachohitaji. Haleluya. Sijawahi kumwomba Mungu akakosa kutujibu. Ukimwomba Mungu lazima ajibu. Ukimwomba Mungu lazima afanye. Biblia inasema yeye katika siku zile za mwili aliweza kumtolea yeye awezaye kumwokoa na mauti kwa kulia sana machozi, na Mungu akamsikiliza. Leo kuna watu wanalia. Watu wanalia kanisani, nafikiri itakuwa ni shida. Watu wana injili za ajabu ajabu. Yes, tumemaliza. Chukua hiyo. Twende kwenye neno, muombeni Mungu atupe neno. Sio propaganda. Hivi leo nyinyi si mnaangalia hata kwenye ma TV, si mnaangalia watu wamepoteza kabisa mambo ya Mungu. Watu wengine wanapigwa ngwala, wengine wanasukuma huko, na yeye mama wa watu yupo tu, afanyeje? Hajaona kanisa lenye kusema ukweli. Ni hilo hilo tu analiona.
Amina.
Wanakatwa vichwa, wanapigwa kichwa chini. Mimi shemeji yangu Magu pale ilikuja injili akapigwa mtama. Alisema, shemeji, sitarudi kwenye makanisa yenu hayo. Nikamwambia sisi hatupigagi mtama, sisi tuna preach gospel.
Amina.
Leo kanisa la Bwana unashindwa kuelewa huyu ni mpagani, huyu ni mtu aliyeokoka au huyu ni mtu gani? Tusiende duniani. Haleluya! Uwezo huo tunao wa kufanya mambo hayo. Wazee wa kanisa, tufundishe neno. Yesu atakapokuja kurudi, mimi siwezi kulipa, yuko anayelilipa, aliyeligharimikia kanisa. Mimi mchungaji Lutta sijamwaga hata kijiko cha damu kuokoa watu. Kazi yangu ni kuambia kweli. Uamue wewe mwenyewe, uende kwenye utaratibu wa Bwana. Kama ni kuomba njoo uombe, kama ni kusifu njoo usifu, kama ni kuimba njoo uimbe, lakini tufuate utaratibu wa Bwana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Leo watu jamani, watu ukiwaona hapo wanakimbia, lakini mimi nitakuonya hata ukimbie, watakuja wengine.
Mm. Amina. Amina.
Ili mradi uwe mzima umekamilika, kila tendo unalotenda Bwana akija aikute imani.
Amen.
Tuache mabinti, niliwaambia mabinti nyinyi, asifiwe Yesu.
Amen.
Usijirahisi, vaa vizuri. Wengine usiku kanisani, yuko kanisani usiku, yuko kwenye suruali imembana. Mzee, nafikiri kuna watu wameniuliza maswali, nitayajibu Jumatatu kwa maandiko. Haleluya, asifiwe Yesu Kristo. Yohana anamwambia Herode, si vizuri wewe kuwa na mke wa ndugu yako. Tuambie watu waamue. Haleluya. Hakuna, mimi askofu sina mbingu, mimi mchungaji sina mbingu. Mbingu anazo Yesu Kristo mwana wa Mungu aliyekufa pale Kalvari akamaliza, ndiyo mwenye mbingu. Mbingu.
Utaacha kuleta?
Amen. Peleka.
Utaacha?
Leta.
Labda wewe hujaokoka.
Amina.
Utazileta tu. Yaani nikwambia hakuna maombi ya kusema Baba mbariki, sadaka yake imefika mbinguni. Hakuna sadaka, hakuna kuku naenda mbinguni. Na kuna mimi.
Amina.
Kuna mbuzi naenda mbinguni. Kinachokwenda mbinguni ni matendo ya sadaka yako.
Amen.
Imani ukitoa kuku hapa napiga mwenyewe utakutana na manyoya kwenye jala langu nyuma ya nyumba yangu hapa.
Amina.
Eti watu wanatumia ujanja kwenda, hey, unajua njoo tukomboe ardhi, ardhi unaikomboaje? Wasome maandiko. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Tunasisitiza watu wamwamini Bwana ajaye. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Hakuna vya zabibu, hakuna vya maji, hakuna vya mafuta, wala vitambaa, wala mchanga. Yesu peke yake anatosha. Huyu aliyeniokoa Kalvari anatosha. Anatosha.
Amina.
Siku moja nikiwa mshamba mshamba, nakwenda kumalizia, nimetoka kijijini nikaingia mjini, nilikuwa Ngaya kule polini, nikaja mjini, wakanikabidhi kanisa kubwa kuhubiri. Najiangalia nimevaa blouse, najiangalia huku miguuni nimevaa katambuga. Hasa hawa nitawaambiaje? Kanisa kubwa ina watu zaidi ya 700. Mchungaji akaniambia kesho utahubiri. Nikamwambia hapana mzee. Hapana mzee, si unaniona hali hii ya namna hii, wahubiri watu wa mjini hao wamevaa vizuri namna hii. Akasema wewe hubiri tu. Asubuhi nikaletewa viatu na shati. Nikasema hapa hapa. Nikamwambia Mungu napenda unipe neno. Alinipa neno hili. Farasi wa kijivujivu. Hubiri hapo, farasi wa kijivujivu. Nikaona wale watu nilikuwa nawaamini wanaanguka na mapepo. Robo tatu ya watu waliokuwa kanisani wameanguka wote, wameishia chini. Ikabaki sisi na waimbaji na wanakuwa wote wameishia chini. Nini hiki? Kumbe Bwana alitaka waonyeshe yeye hayuko katika wingi wa mavazi, hayuko katika wingi wa vitu alivyo navyo, yuko katika neno lake analolisimamia yeye mwenyewe. Hivi leo nikiwauliza swali, hivi leo tukiwatafuta wanawake wanaoomboleza si wachache? Wawafundishe na watoto kuomboleza mabinti hamna. Wana utakuta mtu anatafuta neno mwenyewe jamani. Mwenyewe. Na kwa sababu neno la Mungu amejaribu, sisi hatutawapiga kwa rungu wala nini. Tumuombe Mungu ili alithibitishe neno lake, ndio wajue nani anamtumikia Mungu na nani amtumikie Mungu. Neno la kweli. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amina.
Leo watu wanapelekwa huko na huko, wanasulubiwa. Wengine lakini je, wakina mama mkae imara. Mama mmoja anasimama na Mungu, Bwana asifiwe, si Bwana asifiwe na yenyewe waiogope. Bwana asifiwe sana. Namshukuru Mungu, nilikuwa niko tabani, nilikuwa nauza miwa, sasa hivi nina mgahawa, lakini sasa hivi nimejenga nyumba Kitangiri, nimeshamaliza nyumba moja Kitangiri, nyingine inajengwa Dodoma iko kwenye renta, hata hivyo namiliki malori ya wewe. Unionyeshe yaliko huko na mimi niende. Hayo malori ya kugawiwa tu. Unakutana nayo barabarani tu unapewa malori bila kazi. Ni kwa sababu watu sasa hivi watu walio wengi ni wagonjwa. Hata hapa population ya kubwa ni wagonjwa wote. Kama huyu kichwa na umo mgongo, kama huyu mgongo na umo kiuno, kama huyu kiuno na umo shingo, kama huyu shingo na unaumwa umaskini, kama huyu umaskini unaumwa stress, kama sio stress ipo sukari, kama hakuna sukari iko kansa, wote wanaumwa. Kwa hiyo akipatikana mtu hata kama anadanganya wa kusema napona haya yote, watu watakimbia. Tunataka tuliishi neno.
Amen.
Ishi neno na maombi. Utamwona Mungu anakufungulia milango. Utaona baraka zinakuja zenyewe. Wala hutahangaika kwa nguvu, kwa sababu Mungu ameahidi kutubariki.
Amen.
Alisema atawabariki. Mkifanya moja mbili tatu atawabariki.
Amina.
Tupe pesa tuweke vioo.
Amen.
Wewe simuitikie.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Tupe pesa tuweke rangi huko nje.
Amina.
Muombe Mungu akuruhusu hiyo gari ulionayo iuze tuweke madirisha.
Amen.
Kwani utafilisika Mungu kimpa?
Amina.
Amen. Wangapi wanaenda mbinguni hapa? Kuna mtu anayetaka jehanamu? Sasa kama tunataka mbinguni, Fanya yaliyo ya Mungu,